Kuchukua hatua ya baadhi ya mapendekezo namna ya jua. Kwa mfano, kuruhusu mikutano ya hadhara tayari imeruhusiwa, watu wanakwenda, tunawasikia yanayosemwa huko. Lakini pia tulishauriwa kuunda kanuni za kuendesha hiyo mikutano ya hadhara, zimeundwa na zinatekelezwa, hilo limeshafanyika. Lakini pia kikosi kazi, kuna jambo mahsusi ambalo ndio kila mtu analisubiri la katiba, marekebisho ya katiba yetu, ambalo na lenyewe limeanza kufanyiwa kazi na pengine mkutano huu ni kuelekea huko pia. Sasa nianze kusema moja moja. Kwanza niseme la mikutano ya hadhara. Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue na virudishe wale waliowapoteza, viweze kurudishwa, vyama visimame, viwemadhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha, na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna, hakuna, hakuna. Tulianza na katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa hakuna na unalazimisha lazima ufanye jambo, utazungumza yasiyo kuwepo au yasiyo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo tumetoa hiyo, na niwaombe sana vyama vya siasa, tumieni hiyo fursa, kajijengeni kwa wananchi, kajijengeni, elezeni sera zenu, elezeni mtafanya vipi, elezeni mmejipanga vipi, ili wananchi warudi wawaunge tena mkono. Tukienda kwenye uchaguzi, vyama vyote vimesimama vizuri. Hilo ndilo la kufanya. Tanzania hii inahitaji uendeshaji wake, fikra za kila mtu. Kila mara nasema hakuna mtu aliyepewa waraka au hati kwamba wewe ndio mmiliki wa Tanzania. Hakuna. Tanzania ni